Kikubwa ambacho tumejifunza ambacho ni cha muhimu sana kwa taifa letu. Kwanza tumewaomba fursa kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu wetu wa bandari, watumishi wa bandari. Na hili tumeambiwa kwamba inawezekana, na nimewaomba kwamba watume timu ya kuja kuangalia bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam. Waiangalie udhaifu wetu tulionao katika vifaa, waangalie udhaifu wetu katika management ya bandari, wapi tunafanya vizuri, maboresho gani tunaweza tukayafanya kwa haraka. Kwa sababu katika mpango wetu wa miaka 5 tulishapanga toka zamani kwamba tugeuze nchi yetu kuwa kituo kikuu cha biashara, tuweze kupitisha mizigo ya nchi yetu wenyewe, lakini mizigo kwenda nchi jirani kuanzia Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hasa upande ule wa mashariki, Zambia, lakini pia Malawi na hata Msumbiji ya kaskazini. Na inawezekana pia tuanze kufikiria hata mizigo mingine ishukie Dar es Salaam kwenda Komoro na kwingineko. Kumbe tumewaomba na tutaendelea kuwasiliana. Kimsingi wamekubali kuja kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaziboresha bandari zetu na tukafanya nao kazi pamoja katika upanuzi na uboreshaji wa bandari zetu bara na visiwani, ili tuweze kutumia hiyo fursa ambayo Mungu ametujalia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania.